Kamata kwenye nyumba za watu ambao walikuwa tayari kuuma watu ili kueneza malaria. Kwa hiyo tumewaleta hapa. Lengo kubwa tunalolifanya si lengo kubwa ni kuzuia malaria pamoja na magonjwa mengine. Kwa hiyo katika manispaa ya Songea tuna miradi miwili. Mradi wa kwanza au tuseme kazi ya kwanza ni kupulizia madimbwi yenye mazalio ya mbu wanaoeneza malaria na magonjwa mengine. Na hii ilianza mwaka 2017. Katika manispaa ya Songea kuna kata ambazo zinazoongozwa kwa malaria. Kwa zile tulianza nazo ambazo ni kata 10. Ruvuma haikuwepo. Ila katika 19-20 Ruvuma nayo ipo, imeongezeka Ruvuma na Msamala. Kwa hiyo huku nako patakuwa na zoezi hilo la kupulizia kwenye madimbwi pamoja na nyumba za watu kwenye mavyoo, kwenye makaro ambao mle huzaliana mbu ambao hueneza malaria na magonjwa mengine. Huu ndio kazi ya kwanza tunayoifanya. Kazi ya pili, tunafuatilia mbu wa malaria tu. Hiyo kazi tunaenda kwenye nyumba za watu, tunatega, tunapata mbu, alafu tunawaangalia, tunachukua mbu wa malaria tu, kwa kitaalamu anamuita Anopheles. Alafu huyo Anopheles anapelekwa kwenye maabara. Kwanza naanza mimi mwenyewe namchunguza, baada ya hapo nampeleka kwenye maabara Muheza Tanga, waangalia je, ni Songea kweli mbu wake wana malaria. Baada ya hapo kwenda kuthibitisha kabisa, wanapelekwa Marekani. Yaani wanapanda ndege hao.
Ndio.
Wanapelekwa Marekani kwenda kuangalia ni ukoo gani na hasa wanaeneza malaria gani. Kwa ndio kazi ambazo zinafanyika katika manispaa ya Songea mbili hizo.